Moja ya maono niliyoyaona ya kutisha sana ni haya maono niliyoyaona kuhusu nchi ya Tanzania. Nilipokuwa nikitazama katika maono haya, mwili wangu ulitetemeka sana kiasi kwamba nilikuwa naogopa kutokana na kile ambacho nilikuwa nakiona. Moja ya kitu ambacho niliweza kukiona nikaogopa zaidi, nilikuwa nikiona watu wakikamatwa wanapigwa vilungu vya mguu, alafu ile damu inaingia kwenye kama kakikombe ka shaba. Alafu katika kile kikombe cha shaba alisimama bundi mweusi. Kwa hiyo akawa ni anapunguza ile damu ambayo inaingia mle kwenye kile kikombe. Na kwa kadri ambavyo inaingia, nikawa naisikia sauti ikiniambia kwamba kikombe hicho kikijaa mpaka damu kumwagika, ndipo ambapo machafuko haya unayoyaona yataisha. Kwa hiyo nikawa najiuliza ni kwamba haya machafuko yataisha muda gani ikiwa watu wakipigwa kule hichi kikombe kinajaa damu na huyu bundi anakunywa hii damu inayojaa, hichi kikombe kitajaa muda gani? Ile sauti ikaniambia ya kwamba hakuna bundi ambaye hajawahi kushiba. Yaani it means kwamba ni kweli kila watu wakipigwa kule kikombe kile kinajaa, lakini huyu bundi anakunywa, na wakati anakunywa tukumbuke kabisa kwamba atashiba. Nikawa namuona yule bundi kana kwamba hashibi ile damu wakati anakunywa. Nikawa najiuliza itakuwaje sasa? Na kumbuka kabisa kwamba wakati huyu bundi anakunywa kwenye hichi kikombe ambacho ni kama cha shaba na damu inaingia mule, kumbuka kabisa kwamba ili kile kikombe kiweze kujaa na damu ile ianze kumwagika, ndipo yale machafuko ya huku yatakwisha. Sasa nikawa na shauku sana kwamba yule bundi walau ashibe, lakini nikawa namuona bundi wa kwanza ametua pale kwenye kile kikombe cha shaba anakunywa damu. Alipokunywa ile damu akazimia, akaanguka pale pale. Nikamwona bundi mwingine akaja naye ikawa vile vile, akanywa damu ile akaanguka pale pale. Nikamuona bundi wa tatu. Sasa huyu bundi wa tatu nilimuona alikuwa ni tofauti kidogo. Huyu alikuwa ni tofauti kabisa na wale wa mara ya kwanza. Huyu bundi ambaye nilikuwa nikimuona, nilikuwa ninamuona bundi ambaye ana mabaka mabaka, ana mabaka mabaka. Kichwani ana rangi ya wanasemaga ya bluu bahari, ya bluu bahari. Lakini huku kwenye kiwiliwili ni mweusi kabisa. Nikaisikia sauti ikiniambia ya kwamba huyu bundi anayekunywa hizi damu ni bundi ambaye anatokea sehemu ambayo ina maji mengi sana, lakini mtu huyu ni chotara. Kwa upande wa huku kwenye kiwiliwili anawakilisha kwa Tanzania wa huku Dar es Salaam, Shinyanga, Mwanza. Nikawa najiuliza ya kwamba huyu bundi yeye atafanyaje? Sasa unywaji wa huyu bundi ulikuwa ni tofauti. Nikawa namuona huyu bundi ni kama amelala kama mwanadamu, na kile kikombe cha shaba amekishika kwa miguu yake miwili, ni anakunywa kama mtu ambavyo anashika soda anavyokunywa soda. Kwa hiyo uwajibikaji wa wale watu waliokuwa wakipigwa wakifanyiwa mabaraa, nikawa naona ni kwamba ni kana kwamba imefika kwa haraka sana, kwa sababu unywaji wa huyu bundi ulikuwa ni tofauti. Nikawa na waona watumishi wa Mungu mbalimbali ambao ni kama walikuwa wamekamata manati. Walipokuwa wakikamata manati, wakawa wanampiga yule bundi. Sasa nikawa najiuliza, kwa nini hao watumishi washike manati na kumpiga huyu bundi na huyu bundi afi?
Sauti ikaniambia ya kwamba haya ni maombi ya hawa watumishi, lakini si muda mrefu sana, kwa sababu huyu bundi amejisahau katika kunywa hii damu kwa namna ya kibinadamu, sasa atakufa. Kwa hiyo nikawa najiuliza nini maana ya unabii huu, na nitakuletea maana yake.